Kufuatia ongezeko la walemavu wanaotokana na maambukizi ya ugonjwa wa ukoma hapa nchini, Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii imezindua mpango wa utoaji wa dawa ya kinga ya ukoma kutokana na tafiti zilizofanywa kubaini ongezeko kubwa la ulemavu wa kudumu licha ya ugonjwa huo kutibika ukiwa katika dalili za mwanzo. Taarifa ya Abdulaziz Ahmed inasomwa hapa studio.
Akizindua zoezi hilo la utoaji wa dawa hizo kitaifa, mkuu wa wilaya Liwale mkoani Lindi amebainisha kuwa wilaya yake ikiwa ni miongoni mwa wilaya 24 nchini ambazo hali ya maambukizi iko juu. Ametoa wito kwa jamii kuunganisha nguvu kwa pamoja na serikali na wadau mbalimbali wa maendeleo kuhakikisha ndugu wa karibu na wagonjwa wakipata dozi hiyo ili kujikinga na maambukizi yake.
Kwa niaba ya wananchi wa nchi yetu kwa ujumla wake, hongereni sana kwa kutojificha, hongereni sana kwa kutoona kwamba kuwa na ukoma ni mtanyanyapaliwa. Mmejitokeza, mmefahamika, serikali inawajali, na ndio sababu leo tunazindua kampeni ya kinga ili kila aliyopata ugonjwa huu asiendelee kuongeza ile namba ya waathirika hawa 300 wa kila mwaka ambao kama wataalamu walivyosema.
Awali mratibu wa mpango wa kudhibiti ukoma katika Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii Dr. Deus Kamara alieleza namna tafiti zilizofanyika kuhusu hali ya ugonjwa huo nchini, huku mwakilishi mkazi wa mpango huo kutoka shirika GRLA la Ujerumani linalohusika na udhibiti wa ukoma Dr. Burchard Rwamtoga akitoa wito kwa wahudumu wa afya kutoa takwimu sahihi za ugonjwa huo.
Ugonjwa wa ukoma kwa kweli unasababisha ulemavu kwa kiasi kikubwa, na katika miaka 10 iliyopita karibu kila mwaka tunashuhudia kati ya watu 280 mpaka 300 kila mwaka katika miaka 10 iliyopita wanakuwa ni walemavu.
Sio kwa Liwale tu, pamoja na Kilombero na Nanyumbu. Wale watumishi wa idara ya afya ambao wamepata bahati ya kushiriki kwenye zoezi la kutokomeza ukoma, basi fedha hizi zitumike kwa malengo yaliyokusudiwa.
Mpango wa kutoa dawa za kinga majumbani katika wilaya Liwale utatekelezwa katika vijiji 9 ambavyo ni Mpengele, Mlembwe, Barikiwa, Ngongowele, Lilombe, Kitogoro, Kiangara, Kibutuka na Nangano. Fred Mwanjala, Dar es Salaam.